فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, imethibiti hadithi kuwa atakayesali alfajiri kisha akakaa kufanya dhikri mpaka kukapambazuka na akaswali raka mbili, basi ni sawa na aliyefanya ibada ya hija? Aljawab, naam. Imethibiti katika hadithi mbalimbali fadhila za kufanya dhikri baada ya kuswali swala ya alfajiri kabla ya kuondoka katika ile sehemu au pahala ambapo ameswali yule mwenye kuswali. Thabata dhalika, naam. Wa min dhalika ma rawa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun marfu'an man salla alfajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hajjatin wa umra. Mojawapo ni hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi na akasema ni hadithi hasan, tena imerufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema atakayeswali alfajiri katika sala ya jamaa, yani katika jamaa, kisha akakaa akamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka likachomoza jua, kisha akaswali raka mbili, basi kwake yeye itakuwa ni sawa na ujira wa kufanya hija na umra. Tena katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba tamatan tamatan tamatan, iliyokamilika iliyokamilika iliyokamilika. Hadithi hiyo ikapokea Imam Tirmidhi. Na katika mapokezi mengine kwa Imam Tabarani imekuja ndani yake lafdhi inqalaba bi ajri hajjatin wa umra. Na hadithi mbili hizo, matamshi hayo zote zinakuja katika maana ile ile moja, kwamba atarudi, ataondoka hali ya kuwa anapata malipo sawa na ibada ya hija na umra. Na zimekuja riwaya nyingine katika Tabarani vile vile, man salla subha fi jama'atin thumma yathbut, atakayeswali alfajiri katika jamaa kisha akathibiti akabakia pale pale, hata yusabbiha Allaha sabhata dhuha, mpaka akamsabih, maka akaswali kwa ajili ya Mola wake sala ya dhuha, kwa maana akaswali sala ya dhuha. Kwa hivyo kuna sala ya shuruq, kuna sala ya dhuha katika ibara hizo, maanake baada ya kuchomoza jua akaswali japo mpaka akaswali swala ya dhuha. Bila shaka dhuha ile ile pia inakuja katika maana ya shuruq, baada ya kuchomoza jua akaswali raka mbili. Kwa hivyo akiswali raka mbili, akiswali raka nne na nyinginezo katika idadi ya rakaa, yote ni sawa sawa. Zimekuja pia riwaya nyingine, hata yusabbiha rakaatai dhuha, mpaka aswali raka mbili za sunna ya dhuha. La yaqulu illa khairan, hasemi isipokuwa maneno ya kheri tu. Basi akifanya hivyo, ghufirat khatayahu, yatasameheka makosa yake au yatasamehewa makosa yake. Wa in kanat akthara min zabadi lbahri, hata kama yakiwa ni mengi kama vile povu la bahari. Ziko riwaya mbalimbali katika matamshi kama hayo na mengine matamshi katika fadhila yamekuja katika kusameheka madhambi. Kwa ujumla ni kwamba hadithi imethibiti na inakubalika katika kufanyiwa kazi na ni fadhila kubwa biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam.